Hali gani mwana Watchdog? Karibu katika Watching Update, ikiwa ni siku bora kabisa ambapo vijana kadhaa wamekaa wakijadiliana nini kilichopelekea haswa kutoka huku watokako moja kwa moja na kuchagua Chuo Kikuu cha Kiislamu cha Morogoro, ilhali huku watokako vyuo vikuu vipo vingi tu. Hebu tuwasikilize nini wanachozungumza.
Hivi dosti, umeniambia unatokea Dodoma?
Mm. Eh, Dodoma.
Sasa wasoma Dodoma mpaka hapa pale Dodoma kuna chuo kikubwa tena inaitwa UDOM.
Eh, sawa. Eh, UDOM.
Chuo kikubwa sana tena sana, kina majengo mazuri, kina miundombinu mizuri, kina malecture wazuri, kina kila kitu.
Sana mazuri. Sana.
Sasa wewe kwa nini usiende pale kusoma UDOM uje hapa Morogoro? Yaani kitu gani ambacho kimekupelekea kutoka kule Dodoma mpaka kuja hapa Morogoro? Yaani kitu gani mpaka hapa University of Morogoro?
Maanake unataka reason ambazo reason behind ya mimi kuja huko, sio?
Eh,
Ah, mimi kweli of course unavyosema kweli nani UDOM ni chuo kikubwa, kina majengo mazuri, kina malecturer wengi, kina wanafunzi wengi kuliko hata Muslim University Morogoro.
ndio.
Lakini mimi nimekuja Muslim University Morogoro kwa sababu zifuatazo.
Ndio.
Kwanza ni chuo pekee cha Kiislamu ambacho kinapatikana Tanzania. Umeona? Na maanisha ndio chenyewe tu kitu chenyewe cha Kiislamu Tanzania, Muslim University of Morogoro.
Chuo kikuu cha Kiislamu Tanzania. Main campus.
Ehe. Alafu cha pili, hiki chuo kina fursa nyingi kuliko vyuo vyote Tanzania, kwa sababu ukija bana hapa Muslim University of Morogoro kuna fursa nyingi. Kwa mfano, fursa ya kwanza wanatoa
Yaani umeniambia kuna nini fursa ambazo tofauti na vyuo vingine?
fursa nyingi na vyuo vingine Tanzania.
Ni kweli hiyo kitu?
Hiyo ni uniqueness ya hiki chuo.
Nipe hizo sababu unazosema.
Ya kwanza wanatoa Chinese language, ambayo Chinese language kwa vyuo vingine labda ingekuwa inafundishwa kama unalipia hivi, lakini hawalipii, bure, bure kabisa, unasoma bure na unapata cheti chako cha Chinese hapo.
Hapa walipii? Serious? Mm.
Hiyo ni unakuwa unatumia kama fursa mtaani, kwa sababu kwa mfano watu wanaochukua elimu hao baadhi yao Bachelor of Arts in Education, maybe history na Kiswahili.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukabobea kwenye Kiswahili maybe na history, ukawa mwalimu wa Kiswahili na history, lakini unakuta mtaani shule inahitaji mwalimu wa China.
Mm. Wapo wengi wao walimu wa Kiswahili na geography wapo wengi.
Wachina ukuta Wachina wameanzisha shule yao pale. Bwana, fursa ili mwalimu apate nafasi bwana ya kwetu hapa ajue nini Kichina. Umeona? Kwa hiyo ni tayari ushajitofautisha mwanafunzi wa MUM na vyuo vingine.
Ah, hapo nimekuelewa kwamba anaweza yeye akasoma history kama anavyosoma vyuo vingine na Kiswahili kama anavyosoma vyuo vingine, ila yeye akatumia hii nafasi ambayo anayo ya kusoma Kichina akaitumia kujitofautisha yeye na mtu mwingine, si ndio?
Ehe. Ehe. Eh. Mm. Mm. Ndio.
Hiyo ni sahihi. Na kingine
Hiyo ni fursa ya kwanza. Kingine bwana, hapo kuna Islamic study. Kama watu wanasoma elimu ya dini ya Kiislamu kama somo ambalo hapo unapata faida.
somo mojawapo.
Faida ya kwanza wanakuelimisha jinsi ya kuishi na watu, umeona? Dini yako unaijua vizuri. Mimi mwenyewe Muislamu, kwa na enjoy, umeona? Alafu pili, hili somo ukifanya vizuri wanakupa scholarship, unaona kusoma shule za huko Arabuni huko, unakuwa ushabobea kwenye nini? Kwenye hilo somo. Kwa mfano sisi lecture yetu anayotufundisha hapa Islamic study ni lecture nchi jirani hapa.
Ah, kweli hilo swala?
Kenya hapo. Anaitwa Chibololo.
Anaitwa nani? Anatokea Kenya?
Kenya. Lecture wa nini? Wa Islamic study. Kwa hiyo ni fursa.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikatoka mtaani nikakuta labda kuna fursa za shule za kufundisha masomo ya Kiarabu, nikafundisha Islamic study fresh kabisa.
Unajua mwanzo ulivyoniambia kwamba hii chuo yani kina fursa kubwa tofauti na vyuo vingine, nilitaka nilipata mkanganyiko kidogo, ila saizi ulivyonielekeza hivyo kifupi hivi nimeshaelewa kwamba kuna UDSM nasikia nao wanafundisha Kichina na wanafundisha Kichina na Kifaransa, ila sina yani hawafundishi Arabic pale,
Kichina fresh kabisa. Mm, mm. Eh. Mm, eh. Mm, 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 mm. Ehe. Sasa hapo tofauti ya DISM na hapa manake yani hicho Kichina wao ndio wamesponsor, yani wamesponsored by Chinese people. Umeona? Kwa hiyo ni tofauti na wapi?
ndio na pale Arabic hawafundishi pale,
Ehe. Hawafundishi. Umeona? Kwa Wachina hapa sisi wanatudhamini, kwa mfano ukihitimu fresh kabisa.
unapewa scholarship
Scholarship wanakupa wao.
China.
Okay. Kwa hiyo chuo chetu kina cooperation between ya Wachina na Muslim University of Morogoro.
Ah. Hapo nimeambiwa kuna majengo sijui la China nalo lipo.
Lipo karibu tu na AH pale Vimboya pale tunapokaa kwa pembeni.
Unajua sijafika hilo jengo.
Lipo pale.
Unaweza ukanipeleka nikalione.
Naweza nikakupeleka kwa sababu hiyo fursa mwanangu, changamkia. Usio na kakati kizombi.
Kweli mwanangu, hebu twende na nikapata kuliona hapo.
Hebu tena tukaangalia mwanangu.
Uone hilo jengo hilo. Unaona kaka tu hapo watu.
Eh, fursa mwanangu.
Okay. Naona huku na kuna wanafunzi hawa scholarship.
Hawa ni wale ambao wamesoma China, wamebahatika kuhitimu, umeona, kupata cheti kabisa.
Okay, na huko nako
University Scholarship kama nilivyoelekeza.
Huyo ndo Ngaima naye.
Haya ndio ya China pia. Hao ni baadhi ya wanafunzi wa Mungu ambao wamebahatika kufika na Wachina wenyewe kama hapa pia hapa. Of course ni pendeza, umeona scholarship lao huko mbele, chuo chenyewe ni hapa.
Nasema kuna dogo hivi anataka kasimu kadogodogo.
Kwa hiyo
Wewe ulikuwa wanafunzi kwa gani? Naona kuna posta zile kwa
kwa China.
Na natumai umejifunza machache, kunako mengi kabisa yaliyomo ndani ya chuo hiki kikuu cha Kiislamu cha Morogoro. Mwisho kabisa, usisahau ku like, ku share, ku comment na kubwa zaidi ku subscribe ili wa kwanza kupata kila jipya linalojitokeza kwa kila siku. Ulikuwa nami Bad Hasa WATCHDOG Online Media. Asante.